بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Surat Baqara aya nambari 221. Hii ndiyo aya ya majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala, aya ambayo inatoa mwongozo na maelekezo nani wa kuoa, nani wa kuolewa, nani wa kuozeshwa, nani si wa kuozeshwa. Awali tupate tarjama aya hii, kisha tusimame kwenye vile vipengele ambavyo vinahitajia bayana zaidi na tafsil kama walivyosherehesha wasomi wanazuoni. Wala tankihu almushrikati hatta yu'min, na msiwaoe wanawake washirikina mpaka watakapoamini, marufuku. Wala amatun mu'minatun, na mwanamke kijakazi ambaye ni muumini, khairun min mushrikatin, huyu ni bora kuliko mwanamke mshirikina. Walau a'jabatkum, hata kama hao wanawake washirikina watakupendezeni. Wala tunkihu almushrikina, na wala msiwaozeshe mabinti zenu kwa washirikina, hata yu'minu, mpaka hao washirikina watakapoamini. Wala abdun mu'minun, na mtumwa ambaye ni muumini, khairun, ni bora huyu kuwa mume, min mushrikin, kuliko mwanamume mshirikina. Walau a'jabakum, hata kama hao washirikina watakupendezeni. Ulaika, hao washirikina wake kwa waume, yad'una ila an-nar, wanaita katika moto. Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idhnihi, na Allah yeye huita peponi na kwenye msamaha wake kwa idhni yake. Wayubayinu ayatihi linnasi la'allahum yatadhakkarun, na Allah anazibainisha aya zake kwa watu ili wapate kukumbuka na kuzingatia. Tarjama hii tayari imetupa picha katika kulitambua lengo na muradi na makusudio yaliyomo kwenye maneno haya ya Allah Azza wa Jalla. Suala la kwanza ambalo limezungumziwa katika aya hii, nikahu almushrika, ni Muislamu kumuoa mwanamke ambaye ni mshirikina. Hili ni jambo la kwanza, na Allah amelitaja kwa kuliharamisha na kulikataza. Wala tankihu almushrikati, na wala msiwaoe wanawake washirikina, hatta yu'minna, mpaka hao wanawake washirikina watakapomwamini Allah azza wa jalla, watakapoamini imani sahihi, watakapokuwa Waislamu. Fahadha tahrimu min Allah azza wa jalla ala almu'minina an yatazawwaju almushrikat. Hili ni katazo litokalo kwa Allah azza wa jalla juu ya waumini kuwaoa wanawake washirikina. Na wanasema wengi katika wanachuoni, hapa ametajwa washirikina, lakini lengo ni wote wasiokuwa Waislamu. Maana wasiokuwa Waislamu pia wamegawanywa kwenye mafungu. Wapo wanaoitwa washirikina, wapo wanaoitwa makafiri, wapo wanaoitwa majusi na majina mengine mbalimbali. Lakini jina lililotumika hapa ni almushrikat. Fa'uniya bidhalika Kullu man laysat bimuslima. Kwa hiyo anaingia kwenye katazo hili la kutokufaa kuolewa kila asiyekuwa Muislamu, sawa awe mpagani hana dini anaingia hapa, awe Mkristo, awe Myahudi, au awe mshirikina wa aina yoyote, anaingia kwenye katazo hili. Hivyo wanasema wanachuoni, wa annahu yadkhulu fiha kullu mushrikatin min kitabiyatin wa wathaniya, anaingia kwenye katazo hili kila mshirikina, awe ni katika ahlul kitab au awe ni wengine wale ambao ni washirikina moja kwa moja wanaoabudu masanamu, au hata wale ambao hawana dini au wenye dini za ajabu ajabu zisizotambulika. Madamu tu si Waislamu, tumekatazwa sisi Waislamu kuwaoa wanawake wa sampuli hiyo. Fahahuna sualu, hapa kuna kuja swali. Ikiwa Allah ameharamisha kuwaoa washirikina, kuna aya nyingine tunaisoma ndani ya Qur'an katika suratul Maida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan. Aya hii ipo katika Suratul Maida. Suratul Maida ni sura ya Madina, na Suratul Baqara kadhalika ni sura ya Madina. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, leo mmehalalishiwa vizuri. Katika hivyo vizuri ni hivi vinavyofuata: wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, chakula cha ahlul kitab ikiwa kusudio la kwanza ni vichinjwa, watakavyochinja ni halali kwenu. Wa ta'amukum hillun lahum, na vyakula vyenu bimaana vichinjwa vyenu ni halali kwao. Wal muhsanat minal mu'minat, mmehalalishiwa pia kuwaoa wale wanawake wenye stara katika waumini. Wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, lakini pia mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wenye stara katika wale waliopewa kitabu kabla yenu. Hapa wanakusudiwa wanawake wa Kiyahudi na wanawake wa Kinasara. Aya hii inawahalalisha kuwaoa, maana hakuna halali zaidi ya kuoa kwa mwanamke. Ukiambiwa huyu mwanamke ni halali yako, maana yake nini? Kama si mkeo, maana yake inafaa kumuoa, wa ila asingekuwa kwako halali, ingekuwa ni mahram, ingekuwa ni haramu huyo. Kwa hiyo kama uhilla lana almuhsanat min alladhina utul kitaba min qablina, maana yake ni kwamba aya hii inatoa tangazo kuwa ni halali Muislamu kumuoa kitabia, yani sawa kanat yahudia au nasrania, awe ni mwanamke wa Kiyahudi au wa Kinasara. Na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walioa kina Hudhaifa ibn al-Yaman, hata Uthman ibn Affan pia na wengine, Allah awaridhie. Kwa hiyo hapa tuna aya mbili, moja inakataza, nyingine inaruhusu. Maana ahlul kitab si Waislamu, Mayahudi si Waislamu, Manasara si Waislamu. Ndio maana Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, yeye alikuwa na msimamo mgumu kidogo. Anapoulizwa kuhusiana na kumuoa Myahudi au Mnasara, alikuwa anasema haramu. Dalili, wala tankihu almushrikati hatta yu'min. Na anasema hivi, jamani, kuna ushirikina mkubwa zaidi ya kusema Isa ni Mungu au mwana wa Mungu. Hakuna ushirikina mkubwa zaidi ya huo. Lakini alladhi yadhkuruhu alulama, kile ambacho kinatajwa na wanachuoni, wala tankihu almushrikati hatta yu'min, kwa moja kati ya tafsiri mbili miongoni mwa tafsiri nyingi zinazotumika: msiwaoe washirikina wasiokuwa Mayahudi na Manasara mpaka watakapoamini. Hivyo wanasema aya hii katika msingi wake haiwahusu Mayahudi wala haiwahusu Manasara, ni washirikina wengine hao, tofauti na Mayahudi na Manasara. Kwa nini haiwahusu Mayahudi na Manasara?
Kwa sababu Mayahudi na Manaswara hukumu yao tofauti. Hukumu yao ipo katika aya hii iliyotajwa katika Suratul Maida, walmuhsanatu minal mu'minati walmuhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum. Kwa hiyo aya kwa ufahamu huu kwenye msingi wake haiwazungumzii alkitabiyat. Lakini tafsiri nyingine wanasema aya inawazungumzia wote hao, wala tankihu almushrikati hatta yu'min, msiwaoe washirikina wakiwemo Mayahudi na Manasara mpaka watakapomwamini Allah. Kwa hiyo kwa tafsiri ya pili Mayahudi na Manasara wanaingia, lakini wamekuja kuvuliwa sasa. Wamekuja kuvuliwa na aya iliyopo katika Suratul Maida. Yote kwa yote, iwe hii ama iwe hii, ni kwamba hukumu ya alkitabiyat, wanawake wa Kiyahudi au wa Kinasara, wao wanatoka kwenye hili katazo, bali wanaingia kwenye upande wa ruhusa. Je, ruhusa hiyo ya kuwaoa alkitabiyat bado ipo mpaka sasa au imefutwa nayo? Ruhusa hiyo bado ipo ala kauli jumhuri ulama, kwa kauli ya kundi kubwa la wanazuoni. Lakini kama alivyosema baadhi ya wanachuoni, na kauli hii ni kauli madhubuti na inasapotiwa kadhalika na baadhi ya athari ambazo zimetajwa kwenye aya hii katika kuwaoa wale wasiokuwa Waislamu, wale ambao asili tumeruhusiwa alkitabiyat, Mayahudi na Manasara. Wanasema baadhi ya wanachuoni kuwaoa alkitabiyat hukumu yake ni halali, lakinahu mustathqalun madhmum, lakini ni jambo lenye uzito, ni jambo baya, pamoja na kuwa ni halali, inafaa, lakini ni jambo zito, ni jambo baya. Na zipo halali za sampuli hiyo. Kuna vitu ni halali lakini hatujahimizwa sana kuvifanya. Mfano ambao watu wanautumia talaka. Mfano ambao watu wanautumia talaka. Na kuna hadithi wanaitumia abghadhul halali ila Allah at-talaq, kwamba katika halali ambazo Allah hazipendi ni talaka. Hii hadithi ni dhaifu. Hii hadithi ni dhaifu. Pamoja na kuwa kuna baadhi ya nyakati talaka inakuwa ni makruh, pamoja na kuwa asili yake ni halali, hasa pale inapotolewa pasi na sababu. Hii inaingia katika karaha, huenda ikafika makruhu ya kuharamishwa au makruhu chini ya hapo. Mfano mzuri ambao tunaweza kuutoa na ni sahihi, kuna vitu tumeruhusiwa lakini haipendezi. Mfano nadhiri. Kuweka nadhiri. Kuweka nadhiri si inafaa jamani? Ni halali madamu nadhiri hiyo ni katika kitu ambacho kinafaa shar'an. Kuweka nadhiri mfano wake ni kujiwajibishia jambo ambalo halina asili ya uwajibu kwa kuliunganisha na kitu fulani. Mfano, nitafunga siku tatu kama mgonjwa wangu atapona. Kufunga siku tatu mfano siku nyeupe ni ibada ambayo ipo, lakini si ibada ya lazima. Sawa sawa. Ila wewe unajilazimishia hiyo ibada kwa nadhiri unayoiweka, kwamba mgonjwa wangu akipona nitafunga siku tatu. Kwa hiyo akipona inakuwa ni lazima kufunga hizo siku tatu. Umejifaradhishia kitu ambacho hakikuwa faradhi, umejiwajibishia kitu ambacho hakikuwa wajibu. Nikifanikiwa katika mitihani nitatoa sadaka ya mbuzi mzima. Kutoa sadaka mbuzi mzima inafaa pale unapokuwa na uwezo, sio lazima, lakini ukiamua leo nataka nitoe sadaka mbuzi mzima unatoa. Na ukiamua sitoi pia hakuna lawama. Lakini unapoweka nadhiri, ikitimia ile sharti ya hiyo nadhiri, ni lazima utekeleze kile ulichokusudia madamu ni katika kheri. Sasa nadhiri, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisema inafaa, lakini ni kitu ambacho kinatumika kuitafuna mali ya bakhili. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii wanachuoni wakasema ni ibada au ni jambo linalofaa, lakini haipendezi, kwa sababu asili katika ibada hautakiwi kumshurutisha Allah kwamba ukinipa hiki nitakupa hiki.
Maana yake usiponipa hiki na mimi sikupi hiki. Tafsiri yake ni kwamba uwezo wa kufunga siku tatu unao, si ndio? Lakini unaambia Allah, ili nifunge hizo tatu sasa ambazo ni ibada, lazima uniponyeshee mgonjwa wangu. Kama hajapona sifungi. Uwezo wa kutoa sadaka ya mbuzi unao, lakini unamwambia Allah, ili nitoe sadaka ya mbuzi hapa lazima nifaulu. Kama sifaulu sitoi sadaka. Sisi ni wakumwekea Allah masharti kwenye ibada, wakati tayari ameshakuruzuku. Naam, ni mlango ambao upo unafaa na uko wazi, lakini asili ni utoe bila kumshurutishia Allah. Allah atakufanyia huenda hili au lile au jengine, au hata haya duniani yasipofaulu tayari sadaka umetoa na thawabu utapata mbele ya Allah azza wa jalla, au khairi umefanya na ujira utapata mbele ya Allah. Kwa hiyo asili ya kuoa alkitabiyat inafaa, lakini wanachuoni wanasema ni mustathqalun madhmum, ni jambo ambalo kwa kweli halipendezi. Wala tankihu almushrikati, na wala msiwaoe wanawake washirikina, hata yu'min, mpaka pale watakapomwamini Allah azza wa jalla. Haya ni masala ya kwanza. Japo hili ni swala ambalo wengi katika Waislamu wa zama hizi wanalifanya, lakini uharamu wake uko bayana katika aya hii, hasa kwa ile tafsiri ambayo tumefasiri kwamba mshirikina aliyekusudiwa ni kila asiyekuwa Muislamu. Watatoka tu al-Yahud wan-Nasara. Tukija kwa hao Mayahudi na Manasara ambao hukumu yao ni tofauti, Allah ameweka sharti pia, walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Walmuhsanat, neno almuhsana si kila mwanamke tu. Almuhsana ni mwanamke ambaye anajitunza, anastara, anajiheshimu. Sasa waangalia hao Waislamu waliooa wasiokuwa Waislamu, hatujui ndoa zimefungishiwa wapi, ili tupate uasili wa halali wa ndoa hizo. Nyingi ukichimbua unakuta hata zilipofungiwa, kama zimefungwa kweli hazijafungika, na nyingine hazijafungwa kabisa. Nani waliokuhudhuria hapa ndoa ya mwanamke asiyekuwa Muislamu anaolewa na Muislamu? Nani waliokuhudhuria? Uliwahi kuhudhuria?
Ambaye amejiingia kama amesilimu, alafu baadaye wanatoka.
Hajaslimu. Kama ameslimu akaolewa, huyo ni Muislamu, hatumzungumzii hapa. Akitoka hiyo ni kesi nyingine, huyo amertadi. Akitoka amertadi, hata kama atarudi kwenye Uyahudi au Unasara, amertadi huyo, ameuacha Uislamu. Tunamzungumzia huyo ambaye ndio Mnasara au Myahudi anaolewa na Muislamu. Kuna aliyehudhuria hiyo ndoa? Mimi sijui zinafungishwaga wapi hizi ndoa, japokuwa zipo. Kwa hiyo tuna wasiwasi huko zinakofungiwa pia zitakuwa hazijafungika, tuna wasiwasi. Lakini iwe itakavyokuwa, huyo mwanamke uliyeruhusiwa kumuoa katika Mayahudi au Manasara, Allah amemuita almuhsana dhatu iffatin wa afaf, ni mwanamke ambaye ana ifa, ana staha, anajistiri, ni mwanamke ambaye ana utu. Sasa waangalie hao wasiokuwa Waislamu walioolewa na Waislamu. Je, sifa hii wanayo? Wengi kama sio wote hii sifa hawana. Wala tankihu almushrikati hatta yu'min, msiwaoe wanawake washirikina mpaka watakapoamini. Wametaja baadhi ya wanachuoni wa vitabu vya tafsiri kwamba aya hii kuna sababu inayohusishwa nayo iliyofanya aya hii iteremke. Sababu, kuna bwana mmoja katika masahaba anaitwa Abu Marthad Al-Ghanawi radiyallahu ta'ala anhu, alitumwa na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenda Makka kuwachukua baadhi ya Waislamu ambao inaonekana walikuwa wamezuiwa kama mateka katika njia ambazo si nzuri, si halali tuseme. Kwa hiyo bwana Mtume akamtuma Marthad akawakomboe wale watu kiujanja ujanja awarudishe Madina. Abu Marthad al-Ghanawi amefika Makka akakutana na mwanamke mmoja anaitwa Anaq. Alikuwa mtu wake zamani hizo.
Anaq alipomuona Abu Marthad al-Ghanawi akamwambia, Abu Marthad al-Ghanawi, long time bana, unaonaje leo tukakumbukia zama zetu? Huyu mwanamke bado mshirikina. Abu Marthad ni muwahhid muslim sahabi. Abu Marthad akamwambia, mambo ya zama zetu sasa hivi haifai tena, mimi nishakuwa Muislamu na hicho unachokitaka ni haram, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Bana Abu Marthad, mimi na wewe tena kuna haramu? Akamwambia haifai, kuna namna moja tu. Namna gani? Labda nikuoe. Anaka akasema basi nioe, kama ndio hivyo nioe tu. Akamwambia lakini pia hii ndoa hii mpaka nikamuulize Mtume alayhi salatu wassalam. Maana wewe si Muislamu eh? Ungekuwa Muislamu hukumu yake iko wazi. Lakini madamu si Muislamu mpaka nichukue amri na idhni kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anaka akamwambia, yani wewe na mimi ni kwa sisi ni wakuomba idhni kwa mtu mwingine. Wewe inaonekana umenikatalia tu. Sasa madamu nimeshajua misheni yako, hao watu unaotaka kutoka nao hutoki nao. Akataka kumzuia, lakini mwisho wa siku Abu Marthad al-Ghanawi akafanikiwa kutoroka na wale Waislamu. Aliporudi katika mji wa Madina akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, nimekwenda Makka nimekutana na Anaq, alikuwa mtu wangu wa zamani, amenitaka tufanye uchafu, nimekataa, maana najua hilo ni haramu, lakini vipi kumuoa inafaa hii? Faanzala Allahu hadhihi al-aya, wala tankihu al-mushrikati hatta yu'min, msiwaoe wanawake washirikina mpaka watakapo amini. Hivyo basi imani kwa mujibu wa aya hii ni msingi katika misingi ya kusihi ndoa. Al-iman Tukitoa mbali hao Mayahudi na Manasara, katika hali ya kawaida imani sahihi ni msingi katika misingi ya kusihi na kusimama kwa ndoa. Kisha Allah Azza wa Jalla akaeleza zaidi akasema, wala amatun mu'minatun, na mwanamke kijakazi ambaye ni muumini, mtumwa, yuko kwenye milki ya watu. Wala amatun mu'mina, na mwanamke kijakazi ambaye ni muumini, khairun, huyu ni bora kuolewa kuwa mke min mushrika, kushinda mwanamke mshirikina. Walau ajabatkum, hata kama huyo mwanamke mshirikina atakupendezeni, mtamuona mzuri kwa mali yake, kwa uzuri wake, kwa mambo mengine mengi aliyonayo ambayo inaweza kuwashawishi mkavutiwa naye. Lakini huyu ambaye ana imani akose haya mengine yote, akose uzuri, akose mali, akose hasab, lakini madamu anayo imani, huyu ni bora kuliko mshirikina ambaye ana vyote lakini amekosa tauhid. Tayib. Hapa tunatoa hukumu nyingine, ijapokuwa hatutakiwi kuizungumzia sana, maana imekuwa ni muhali kidogo sasa hivi kuwa na hao wanawake ambao wanaitwa vijakazi au watumwa. Wameadimika. Sasa hivi waliopo ni wafanyakazi, na wafanyakazi ni watu huru, lakini wanaozungumziwa hapa ni watumwa ambao wanamilikiwa na wanaweza kuuzwa, wanaweza kununuliwa, tofauti na mfanyakazi yule naye nyumbani kwako. Huyo si mtumwa, huyo si nani? Mtumwa, wala si kijakazi, wala si suria. Huyo ni mwanamke huru, ni mfanyakazi. Nayasema haya kwa msisitizo, na kila ninapopata fursa nayarudia, maana kuna baadhi ya Waislamu walijitoa ufahamu baada ya kusikia kwamba milkul yamin, mwanamke uliyemiliki kwa mkono wako wa kulia ni halali yako, kijakazi chako ni halali yako. Wengine wakarudi kwa wafanyakazi katika majumba yao, unajua wewe ni halali yangu bana, hii imekuwaje? Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Hapana, huyo haitwi milkul yamin, hujamiliki huyo. Ndio maana wanampa mshahara, na inaweza ikafika wakati aseme sitaki tena kazi, na wala huwezi kumuuza kwa mtu. Lakini anayezungumziwa hapa ni kijakazi, ni mtumwa. Mtumwa ni mtu ambaye katika hali ya kawaida hana hadhi, bali hadhi yake ni hadhi ya bidhaa. Ndio maana anauzwa, ananunuliwa. Allah Azza wa Jalla akamtaja mwanamke ambaye hadhi yake ni duni katika jamii, Lakini madamu anayo imani, akasema huyu kwa imani yake, huyu mwanamke kijakazi mtumwa huyu, kwa imani yake huyu anafaa zaidi kuwa mke kuliko mwanamke huru ambaye si Muislamu. Hata kama atakuwa na sifa za kuvutia, uzuri kama tulivyoeleza, labda mali, ametoka kwenye familia ya waheshimiwa, lakini madamu hana dini, huyu hana ubora mbele ya Allah Azza wa Jalla. Maana yake ni kwamba almu'minu tayyibun walmushriku khabithun. Mu'min awe duni atakavyokuwa, lakini ni mtu mwenye hadhi, mwenye thamani. Mshirikina awe mheshimiwa atakavyokuwa, huyo ni khabithi tu. Na Allah Azza wa Jalla anasema qul la yastawi alkhabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratu alkhabith. Siku zote mzuri na khabithi hawawezi kufanana. Hapa kuna masala, lakini tulisema si ya kuyazungumzia kwa mapana, maana hao wanawake ambao wanaitwa vijakazi ni kama vile hawapo. Je, inafaa mtu huru kumuoa kijakazi kama yupo? Tutambue kwamba kijakazi ni milki ya mtu, ni mali ya mtu. Yule mwenye mali yake yule hahitaji kuoa. Yaani kama unacho hicho kijakazi au unaye huyo kijakazi, mali yako, yule huowi, bali anakuwa ni halali yako, unaweza kumtumia. Allah amehalalisha. Na katika wepesi ni kwamba vijakazi, jamani, mnajua hawanaga idadi, tofauti na wake wa ndoa. Wake wa ndoa mwisho ngapi? Wanne. Lakini vijakazi hata kama unao 12 ruhusa, hawapo tu wao vijakazi ticha, lakini kwenye idadi no limitation kama atasha. Na inawezekana una wake wanne vijakazi ukawa nao 9, 10, wangapi, wala hamna shida. Je, inafaa kwa mtu huru kumuoa kijakazi? Tumeanzia hapo. Kama kijakazi ni milki yako, huhitaji kuoa, tayari ni halali yako. Lakini yupo kijakazi si miliki yako, unataka kumuoa, ni mali ya mtu mwingine, unataka kumuoa. Je, unaruhusiwa kumuoa? Asili ni kwamba mtu huru anatakiwa aoe huru mwenzake. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kijakazi ukimuoa na bado ni kijakazi, anabaki kuwa kijakazi, na mtoto utakayemzaa na yeye pia ni kijakazi. Sawa sawa. Kwa hiyo kijakazi katika asili, mtu aliye huru haowi kijakazi, isipokuwa katika baadhi ya hali. Allah anasema waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat wallahu a'lamu biimanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi'idhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bilma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan. Nafikiri aya 25 Suratu Nisa. Waman lam yastati' minkum tawla, na yoyote miongoni mwenu ambaye hatakuwa na ubavu wa kumuoa mwanamke huru, an yankiha almuhsanati almu'minat, yoyote ambaye hatakuwa na ubavu, labda uwezo wake duni, mwanamke huru maisha yake si kama mtumwa, imeshindikana kabisa. Famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat, basi hapo mnaruhusiwa kuwaoa wale mnaowamiliki kwa mikono yenu ya kuumeni ambao ni Waislamu. Kwa hiyo Allah akaruhusu huru kumuoa kijakazi pale anaposhindwa kumuoa mwanamke huru mfano wake. Lakini pia jambo jingine, dhalika liman khashiya al'anata minkum wa an tasbiru khairun lakum. Ruhusa hii inamhusu yule ambaye anahisi kadri anavyoendelea kujichanga ili amuoe mwanamke huru huenda akaingia katika zinaa. Lakini pia sharti la tatu, huyu mwanamke mtumwa ambaye unamuoa anatakiwa awe ni mu'min. Kwa hiyo asili huru anamuoa huru mwenzake, lakini kuna mlango wa ruhusa mwanamume huru kumuoa mwanamke ambaye ni nani? Ni mtumwa. Allah anatuambia wala amatu mu'mina, na mtumwa ambaye ni muumini, Khairun min mushrika, huyu ni bora kuolewa kuliko mwanamke ambaye ni mshirikina. Walau a'jabatkum, hata kama huyo mshirikina atakupendezeni, atakuwa anawavutia kwa sifa nzuri za kupendeza alizonazo. Hii ndio kauli ya wengi katika wanachuoni wa tafsiri kwamba almuradu bil ama almar'atu almamluka, kusudio la neno ama ni mwanamke anayemilikiwa kwa maana kijakazi. Wengine katika wanachuoni hawajafasiri hivyo, wamefasiri ama kwa maana mwanamke tu katika hali ya kawaida, kwa sababu neno ama linatumika pia kwa mwanamke ambaye si kijakazi. Katika sheria linatumika hilo neno, kama ambavyo linatumika kwa maana ya kijakazi, linatumika pia kwa maana ya mwanamke huru. Mfano wa matumizi hayo ni katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie hawa vijakazi wa Allah ambao ni wanawake sasa, msiwazuie kwenda katika nyumba za Allah kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo neno ima Allah linawahusu watumwa, linawahusu wanawake huru kadhalika. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Kwa tafsiri hii ya pili tutafasiri hivi, na mwanamke muumini ni bora huyu kuolewa kuliko mwanamke mshirikina. Lakini kauli yenye nguvu, kwa kuwa tayari maelekezo yanataka tuwaoe wanawake waumini, na hilo liko wazi kabla aya hii. Kwa hiyo hapa kinachozungumziwa ni mwanamke kijakazi ambaye ni mu'min akilinganishwa na huyu ambaye ni huru lakini si mu'min. Huyu kijakazi anakuwa ni bora zaidi kuolewa kuliko huyu mwanamke huru ambaye si mu'min. Wa ila mwanamke huru muumini hafanani na mwanamke huru ambaye si muumini. Kwa hiyo ili aya ieleweke vizuri, anatajwa huyu wa chini katika daraja kuonyesha kwamba huyu ni bora zaidi kuolewa, huyu mtumwa, kuliko huyo huru ambaye amekosa imani. Huyu mtumwa na utumwa wake kwa imani alionayo anakuwa bora zaidi kuliko huyu huru ambaye hana nini? Hana imani. Wala amatun mu'minatun, na mwanamke kijakazi ambaye ni muumini, khairun ay khairun wa afdalu, huyu ni khairi na ni bora zaidi kuolewa min mushrikatin, kuliko mwanamke mshirikina, walau a'jabatkum, hata kama huyo mshirikina atakuvutieni. Haya maneno yanafasiriwa na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi maaruf mashhur, tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo mane: kwa dini yake, kwa uzuri wake, kwa mali yake, kwa nasaba yake na ukoo wake, kwamba ametoka kwenye ukoo mzuri, nasaba nzuri, kuna masharifu kule, kuna watu wana heshima zao. Wanaume wanaangalia haya mambo manne. Sheria inatuelekeza vipi? Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, fadhfar bidhati din taribat yadak, wewe unapotaka kuoa tafuta mwanamke mwenye dini. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, mwanamke kijakazi mwenye imani ni bora kuwa mke huyu na kuolewa kuliko mwanamke mshirikina, hata kama huyo mshirikina atakupendezeni na kuvutieni katika baadhi ya sifa alizonazo. Upande wa kuoa umeisha hivyo, haifai kuoa washirikina. Upande wa kuozesha, Allah anatuambia wala tunkihu almushrikati au wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, na wala msiwaoze au msiwaozeshe washirikina wanapoleta posa na kuomba kuoa kwenu, kuwaoa na binti zenu, msiwaozeshe mpaka waamini, mpaka waingie katika Uislamu. Ai, maana yake la tuzawiju rijala almushrikina an-nisaa almu'minat, msiwaozeshe wanaume washirikina kuwaozesha wanawake ambao ni waumini. La hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, Hawa wanawake si halali kwa hawa, wala hawa washirikina si halali kuwaoa wanawake waumini. Alkhitabu lilmu'minin wa bikhassa awliya'i al-umuri minhum. Mazungumzo haya yanawahusu waumini wote, lakini hasa hasa mawalii, wale wenye kuozesha na kufungisha ndoa, wale ambao ndio wanaosimamia ndoa, mawalii wanaoozesha na binti zao, dada zao au mama zao. Allah anawaambia wala tunkihul mushrikina, nyinyi mawalii msiwaozeshe mabinti zenu kwa washirikina, hata yu'minu, mpaka pale hao washirikina watakapomwamini Allah azza wa jalla. Katika hikma za Allah azza wa jalla kumkataza binti wa Kiislamu kuolewa na mshirikina ni kwa sababu mume ni msimamizi wa mke, kama anavyotambia Allah katika sura An-Nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Kwa hiyo kama mume ni msimamizi wa mke, ikiwa mume ni mshirikina na mke ni muwahhid, hapa maana yake shirki inasimamia tauhidi, na hii haijawahi kutokea na wala haitakiwi itokee, lianna alislama ya'lu wala yu'la alayhi, kwa sababu Uislamu siku zote unatakiwa uwe juu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kwa hiyo kama mshirikina atakuwa amemuoa muumini, na maana mshirikina huyu mume atakuwa juu, muumini huyu mke atakuwa chini. Wala yaj'al Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Lakini ukirudi upande wa pili, muumini huyu karuhusiwa kumwoa mwanamke Yahudi au mwanamke Mnasara. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mume, ataendelea kuwa juu, Uyahudi na Unasara utakuwa chini yake, anaweza kucontrol. Wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu. قال الإمام القرطبي عليه رحمة الله تعالى، الإمام القرطبي anasema وأجمعت الأمة، na umma umeafikiana kwa ujumla wake, ala anna almushrika la yata'u almu'mina biwajhin, kwamba mshirikina hawezi kumuoa mwanamke muumini kwa namna yoyote, hawezi kuwa halali yake. Lima fi dhalika min alghadadati ala alislam, kwa sababu katika hili kuna ukakasi kwenye Uislamu, yani laleta ukakasi Uislamu kusimamiwa na yule asiyekuwa Muislamu. قال الإمام الرازي عليه رحمة الله تعالى: وفي الآية دليل على اشتراط الولي في النكاح. هاي ni maneno ya mwanachuoni As-Sa'di. وفي الآية sio Imam الرازي، ya Imam الرازي tumeacha maana yanafanana na ya Imam al-Qurtubi. Abdurrahman As-Sa'di anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, wa fil ayati dalilun ala ishtirati al-wali fi an-nikah, na katika aya hii kuna dalili juu ya sharti la kupatikana wali kwenye ndoa. Ndio maana Allah akasema wala tunkihu, wala msiwaozeshe mabinti zenu, bidhammi taye, kwa taa yenye dhamma, tunkihu. Ya kwanza imekuja wala tankihu almushrikati bitai almaftuha, ya kwanza wala tankihu, msiwaoe. Kwa hiyo hapa anayesemeshwa nani? Muoaji, mwanamme. Na mwanamme hana walii jamani, ana ndugu tu, ana baba, ana mama, hana walii. Mpaka akifa ndo anakuwa na walii, msimamizi wake. Sasa kama kuna haki zake za kufuatiliwa, wale wanaitwa auliyau almayit. Lakini kwenye ndoa mwanamme hana walii, kwamba mpaka naye achukue ruhusa kwa baba yake. Baba akikataa basi ndoa haifungwi. Hii ni heshima tu, kwamba baba, nataka nioe mwanamke nimempata fulani, oa mwanangu, Allah akubariki. Lakini inawezekana mtoto wa kiume akaoa, baba hajui, akaja kupewa tu taarifa. Na hayo watu wanayefanya hasa kwenye ndoa za kuanzia mke wa pili na kuendelea. Mke wa kwanza wazazi wetu sisi wanaume inawezekana tunawashirikisha na watasimamia mchakato asilimia zote. Lakini ukishapata uzoefu kwenye mke wa kwanza au huyu mke wa pili na kuendelea, mzee atakuja kusikia tu, hasa pale unapokuwa na wasiwasi kwamba mzee anaweza akaleta shida. Maana mara nyingine upande wa mume pia wanaleta shida.
Mzee atakuja kusikia baadaye wanikahu sahihun. Lakini kwa upande wa mtoto wa kike ana msimamizi. Ndio maana Allah akasema wala tunkihu. Kwa hiyo almukhatabu huna alwali, na kila Muislamu anaweza kuwa wali. Kwa hiyo nyinyi Waislamu, wala tunkihu almushrikina, msiwaozeshe mabinti zenu kwa washirikina, hata yuminu, mpaka hao washirikina watakapomwamini Allah azza wa jalla. Wanawake wamegawanyika makundi mawili katika hili. Kuna mwanamke albikr, mwari, kuna mwanamke athayiba, mkuu, mke mkuu huyo, mke mkuu ambaye alishawahi kuolewa mfano. Je, ni sharti kuwepo kwa walii kwenye ndoa za wote hawa wawili? Aljawabu naam. Japo Mtume alayhi salatu wassalam amesema albikru tustadhan والثيب تستامر، kama sijaibadilisha hadithi, wa idhnuha sumatuha, yani idhnu albikr. Lakini man yastamiru athayib wa man yasta'dhin albikr ni alwali. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa mwanamke hajiozeshi, bali anaozeshwa, awe ni mwanamke mkuu au awe mwari. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa itakayosihi isipokuwa pawepo na walii na mashahidi walau wawili ambao ni waadilifu. Ayyuma imra'atin nakahat bighairi idhni waliha fanikahuha batilun, fanikahuha batil. Mwanamke yoyote aliyeolewa pasi na idhni ya wali wake, ndoa yake ni batili. Kuna watu walishaoa wanawake wakuu, kuuliza sema huyu idhni yake anaimiliki mwenyewe. Okay, idhni yake anaimiliki mwenyewe, tujalie hivyo. Na hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni, japo hii kauli ni dhaifu. Nafikiri ni madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, kwamba mwanamke mkuu yeye akikubali khalasi inafungwa tu ndoa. Tujalie ndio hivyo, kakubali. Hii ndoa yafungwaje? Ndio tuko msikitini sasa hivi. Sawa sawa. Kuna mwanamke mkuu ameshakubali kuolewa bila idhni ya wali wake. Tujalie mimi ndio nafungisha hiyo ndoa. Sawa sawa. Labda bwana Shabani hapa ndo anaoa. Nasemaje yani ili niwe nimemwezesha? Nitamuita Shabani. Alafu baada ya hapo anamwezeshaje wakati huyu anaweza kuolewa bila wali? Maana hata akikubali kuolewa bila wali, ndoa si lazima ifungwe. Ifungwaje? Na haifungi mwenyewe. Kwamba mwanamke atakuja amwambie Shabani umenioa, Shabani aseme nimekubali kukuoa. Lazima ndoa itafungishwa. Huyo mfungishaji ndoa asemaje? Akisema nimekuozesha, muozeshaje yeye ni nani? Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, yani la nikaha illa biwaliyin. Na kauli hii kwamba mwari na mkuu anahitaji wali ndiyo kauli salama na ndiyo kauli ambayo inamtoa mtu katika nini? Katika utata na ule mzozo. Wala tunkihu almushrikati, wala msiwaozeshi mabinti zenu kwa washirikina, hata yu'minu, mpaka pale hao washirikina watakapo amini. Maana yake ni kwamba mwanamume anaweza kuozeshwa mara tu baada ya kusilimu, sababu ndio sharti hilo, hata yu'minu, mpaka watakapoamini. Japo zama zetu tofauti na zama zao. Zama zile mtu alikuwa akishaslimu anazidi kusonga mbele, arudi nyuma. Lakini hawa sasa, hawa kidogo wana tahadhari. Anaweza akaslimu ili aoe au ili aolewe, pakitokea tu mzozo anarudi nyuma. Ndio maana kwa zama hizi tunatakiwa tuwe waangalifu zaidi. Sharti kweli ni kuamini, lakini nafikiri inatakiwa ifike wakati hizi imani ziwe ni kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya ndoa. Nasema haya kwa sababu kwa uzoefu wanaume hasa wanapitia changamoto. Wale ambao wamewapenda wanawake ambao si Waislamu wakawashawishi wasilimu ili wapate uhalali wa kuwaoa, ili wapate uhalali Wa kuwaoa. Kwa masikitiko makubwa, wengi ambao wamefanikiwa wakawasilimisha, alhamdulillah ni khairi. Wala an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri na'am. Allah kukupa taufiki ukamuongoza kiumbe mmoja ni bora kuliko kuzawadiwa ngamia mwekundu. Kwa hiyo mashallah, umemwona mwanamke, umempenda, umempiga dawa, ameslimu, khairi. Lakini changamoto ni kwamba baada ya kuslimu tu ndio imeisha hapo hapo. Kwa hiyo mwanamume anachofanya ni kuendelea kumtumia huyu mwanamke kama mke bila ya kutambua kwamba unaposilimisha unakuwa na wajibu mara mbili. Yani kuna ule wajibu wa kusimamia kama mume, alafu kuna huu wajibu wa kusimamia kama mwalimu. Huu wajibu nao unachukua nafasi kubwa sana, tofauti na yule ambaye tayari ni Muislamu labda akajifunza funza, wajibu huo unao, lakini ni tofauti na yule ambaye ndio umemsilimisha. Sasa tunasilimisha, hatuna muda wa kumfunza mwanamke dini. Mwaka mmoja, miaka miwili, ndoa imekufa, mwanamke naye anarudi katika mila yake, ukafiri wake, uyahudi wake, unaswara wake. Haya tumeyashuhudia sana. Kwa hiyo naam, al-imanu shartun, imani ni sharti, lakini tuzilee pia hizi imani ziwe ni imani madhubuti, kiasi ya kwamba unajua huyu sasa ni mu'min ambaye dini yake anaitambua, kiasi ya kwamba nikimpa binti yangu naamini kwa asilimia kubwa kwamba nimemkabidhi binti kwenye mikono salama. Lakini kaslimu leo, aozeshwa kesho, Uislamu wenyewe bado hajaujua. Kwa zama hizi nafikiri bado kidogo changamoto. Naam, sharti ni imani, lakini Uislamu haubaki tu kwenye kuukubali, unatakiwa uwepo kadhalika kwenye kuufanyia kazi. Inawezekana kaslimu leo, kaozeshwa leo, lakini maendeleo yake yakoje? Kama tutakuwa na utayari huo pap pap, ni lazima pia tufuatilie kwamba hapa Uislamu unafuatwa, watu wanajifunza na wanaofanyia kazi. Wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, msiwaozeshe mabinti zenu kwa washirikina mpaka pale watakapoamini na kuslimu. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Kwa upande huu mwanamme mtumwa ni bora kuozeshwa kuliko huyu mwanamme mshirikina. Walau a'jabakum, hata kama huyu mwanamme mshirikina atakupendezeni kwa mali alionayo, kwa uhandsome alionao, kwa nafasi na cheo alichonacho, madamu hana iman, huyu mtumwa anakuwa ni bora kuliko huyu huru ambaye ameikosa iman. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Mtumwa ambaye ni mu'min ni bora huyu kuwa mume kuliko mwanamme huru ambaye ni mshirikina. Walau a'jabakum, hata kama huyu huru mshirikina ana vitu vya kuwavutia, hafai kuwa mume. Na kinachomfanya asiwe mume nini? Ushirikina wake, ukafiri wake, kukataa kwake Uislamu. Hakika mfano mzuri ambao tunautaja pia hapa ni wa Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala an Anas wa an Ummi Sulaim. Ummu Sulaim aliposwa na mwanamume tajiri wakati huo katika mji wa Madina, Abu Talha al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Lakini wakati Abu Talha anamposa Ummu Sulaim, Abu Talha alikuwa bado hajaslimu, lakini alikuwa tajiri, ana hela zake. Na utajiri ndiyo kipaumbele cha wanawake wengi, isipokuwa wachache waliorahemiwa na Allah. Lakini wengi kipaumbele chao ni nini? Utajiri. Ukiwa na hela khalas, yani wewe umeimaliza dunia. Yani kuwa na sura ngumu utakavyokuwa, lakini ukiwa na hela wewe utakuwa handsome bana. Kwa hiyo Abu Talha wakati huo anamfuata Ummu Sulaim, anataka kumwoa, anazo fedha. Ummu Sulaim akamwambia, wewe una sifa ya mume, lakini una kitu kimoja tu huna. Kitu gani? Wewe kafiri. Alimwambia kabisa, wewe kafiri. Abu Talha akasema hilo tu, hilo tu. Lakini unajua Ummu Sulaim, nikikuoa mahari yako jinsi atakavyokuwa na jinsi harusi itakavyodamshi. Akamwambia iwe itakavyokuwa, wewe kafiri.
Haolewi mtu na kafiri hapo. Tunazishuhudia hizi mpaka Arusha humu humu. Allah watie nguvu wanawake wa Kiislamu. Unaweza ukaalikwa leo tuna shughuli nini, anaenda kuvalishwa pete kwenye ukumbi fulani. Ukienda anayevalishwa pete Muislamu, anayevalisha pete si Muislamu. Na wazazi wamehudhuria pale, meza zimependeza, watu wanasherehekea, sijui tunakwenda wapi jamani. Umu Sulaim akamwambia hapa uowi mpaka usilimu. Abu Talha akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Akawa Muislamu, akapata uhalali wa kumwoa Ummu Sulaim radhiallahu ta'ala anha. Angalia thabati aliyokuwa nayo huyu mwanamke, ambayo wanawake wengi leo wameikosa hiyo thabati. Wanatembea nje ya ndoa na wale ambao si Waislamu, wanaishi hayo maisha ambayo yanaitwa labda ya ndoa na wale ambao si Waislamu, na kwao imekuwa kawaida. Na wazazi hatuzimi, hatuwashi, bali mara nyingine tunafurahia, mwanangu mume yule ana hela, yule ndo mume, hata kama hana imani lakini hela yake sisi tunaamini tulivyokulea iko siku atakuja kusilimu, wewe mvumilie tu. Ndio baba mwenye nafuu hiyo huyo, tulivyokulea binti yetu unaishi na yule tunaamini atakuja kusilimu tu, wewe endelea kumfanyia dawa. Tayari hao wanaishi eh? Hakuna maisha hayo. Hii ni zinaa tu inayoendelea, huu ni uzinifu. Wala abdu mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, mtumwa ambaye ni muumini ni bora huyu kwenye sifa za mume kuliko mwanamume huru ambaye ni mshirikina. Walau a'jabakum, hata kama huyu mshirikina atakuvutieni. Ulaika yad'una ila an-nar, hawa kuishi nao hawa hakika ni sababu ya kuvutwa katika moto. Ulaika yad'una ila an-nar, hao wanavuta na wanapelekea motoni. Maana yake muasharatuhum wa mukhalatatuhum tab'athu ala hubbi dunya wa iqtinaiha wa ithariha ala ad-dar al-akhirah wa aqibatu dhalika wakhima. Kutengamana na hawa, yani muislamu kumwoa asiyekuwa muislamu, muislamu kuolewa na asiyekuwa muislamu ni sababu ya muislamu kutoka katika Uislamu kwa kuyafanya mambo ambayo mwisho wa siku yatamuingiza wapi? Yatamuingiza motoni. Leo tunaona Waislamu wanaghilibiwa na wale wasiokuwa Waislamu kwa upande huu ambao tumeruhusiwa, wachilia mbali huu ambao hatujaruhusiwa, ndio kabisa huu upande tulioruhusiwa kwamba Muislamu amuoe asiyekuwa Muislamu katika Mayahudi na Manasara. Ni Waislamu wangapi wametolewa katika mstari? Ulaika yad'una ila an-nar. Kutengamana na hawa na kuishi nao ni sababu ya kufanya matendo ambayo mwisho wa siku mtu ataingia katika moto. Wallahu yad'u ila aljanna, lakini Allah azza wa jalla analingania na anawaita waja wake katika pepo. Yani kufuata maagizo na amri za Allah ni sababu katika kuipata pepo ya Allah. Na katika maagizo ya Allah haifai binti wa Kiislamu kuolewa na mshirikina. Katika maagizo ya Allah haifai kijana wa Kiislamu kumwoa binti mshirikina. Wallahu yad'u ila aljanna, Allah anaita katika nini? Katika pepo. Ni maana ukiyafanya maagizo ya Allah ni sababu ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wallahu yad'u ila aljanna, na Allah anaita katika pepo, analingania katika pepo kwa kutuamrisha kuyafanya yale ambayo ni sababu ya kuingia peponi, na tutakapoyafanya kwa rahma zake tunataraji kuipata pepo yake. Kadhalika wal maghfirati biidhni, ay wa yad'u ila maghfirati dhunub. Lakini Allah pia analingania katika msamaha, anakulinganieni myafanya yale mambo ambayo mkiyafanya mtapata msamaha wake na maghfira yake. Na katika mambo ambayo ni sababu ya kupata maghfira ni kufuata utaratibu wa Allah, kuepuka miko tuliyowekewa na Allah azza wa jalla. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Maana ya haya maneno, ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idhni. Kwa ujumla, kufuata maagizo ya Allah yawe ni haya yaliyotajwa au mengine, ni sababu ya kuipata pepo ya Allah. Na Allah ametulingania tufuate maagizo yake ili tuipate pepo yake. Kuyaacha yale tuliyoamrishwa na Allah tuyafanye, tukafuata utashi wa watu ambao si katika sisi, wanatulingania katika maovu, ni sababu ya kuingia katika moto wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukifanya ulioamrishwa, mwisho wa siku arraja kuipata pepo. Lakini ukifanya uliokatazwa, mwisho wa siku huenda ukaangukia katika moto. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna. Jamani, chungeni na kudanganya. Uongo unampeleka mtu katika uovu, na uovu mwisho wa siku ni wapi? Motoni. Jamani, jilazimisheni sana kusema ukweli. Ukweli unamfanya mtu awe mwema, na wema mwisho wa siku unamuingiza mtu wapi? Peponi. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirah. Na Allah anawaita waja wake katika pepo yake na msamaha wake biidhni, kwa idhni yake, ay biqada'ihi wa qadari, kwa qada yake na qadari yake. Maana hata kuyafanya hayo ambayo ni sababu ya kuipata pepo ya Allah ni lazima idhni ya Allah, qadari ya Allah, utashi wa Allah. Wayubayinu ayatihi linnasi, na Allah anazibainisha aya zake za kisheria na za kimaumbile, anazibainisha kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuwaidhika, ili wapate kukumbuka, waweze kuyafuata maagizo ya Allah azza wa jalla na kuyaacha makatazo ya Allah azza wa jalla. Fil ayati fawaid nakhtimu biha, katika aya hii kuna faida kadhaa tunahitimisha nazo. Faida ya kwanza, tahrimu nikahi almu'minina lilmushrikat, uharamu wa waumini kuwaoa washirikina, wa khussa min dhalika alkitabiyat, lakini wanatoka kwenye hukumu hii wanawake wa Kiyahudi na Kinasara. Kadhalika yushtaratu li sihhati nikah alwali, katika faida tunaona katika masharti ya kusihi kwa ndoa ni uwepo wa nani? Uwepo wa wali. Hii mada ya wali nayo ni mada ya kujitegemea. Wali ni nani? Maana kuna ndoa zimefungwa na watu ambao ni mawalii lakini si mawalii. Walidhaniwa kuwa ni mawalii lakini si mawalii. Kwa kibwagizo tu, wali siku zote anatokea upande wa mume, kwa lugha nyingine upande wa baba. Sawa sawa, wali anatokea upande wa nani? Wa baba. Hakuna wali upande wa mama. Kwa hiyo mjomba sio wali, kaka kwa mama pia sio wali. Wali lazima atokee upande wa baba, na akikosekana upande wa baba labda haupo, mtoto mfano nje ya ndoa, au hawapo kabisa, wamekufa wote, yani wali unahamishwa kwa kiongozi wa dini, sultan, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, as-sultan waliyu man la waliya lahu. Sultan na kiongozi ni wali kwa yule mwanamke asiyekuwa na wali. Min alfawaid aidan anna almushrika idha amana billah jaza tazwijuhu walau mubashara. Mshirikina anapomwamini Allah azza wa jalla ni halali kumwozesha hata kama ni hapo kwa hapo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, anaozeshwa. Lakini tumesema angalizo, angalau hawa wapate malezi ya kuitambua dini yao na imani yao, wasije wakawa ni Waislamu majina lakini maisha wanayoishi si maisha ya Kiislamu. Alfaida al-akhira biha nakhtim, faida ya mwisho ambayo tunahitimisha nayo, anna al-mizan al-mu'tabara fi tafadhul an-nas huwa ad-din wal-iman. Mizani inayozingatiwa katika kuwafadhilisha watu, huyu akawa bora kuliko huyu, ni mizani ya dini na imani.
Dini na iman ndiyo ambayo inamfanya mtu kuwa bora kuliko mwingine asiyekuwa na dini na iman. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wala tankihu almushrikati hatta yu'min, msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka watakapoamini. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, na kijakazi muumini ni bora kuolewa kuliko mwanamke mshirikina, hata kama atakupendezeni huyo mshirikina kwa mali alionayo, kwa uzuri alionao, kwa nafasi alionayo. Wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, na msiwaozeshe mabinti zenu kwa washirikina mpaka hapo washirikina watakapomwamini Allah. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, na mtumwa ambaye ni muumini ni bora huyu kuozeshwa na kuwa mume kuliko mwanamme ambaye ni mshirikina, walau a'jabakum, hata kama huyo mshirikina atakupendezeni kwa mambo mazuri ya kidunia alionayo. Ulaika yad'una ila an-nar, hao wanavutia na kulingania katika moto. Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi'idhnihi, na Allah anavutia na kulingania katika pepo na msamaha kwa idhini yake. Wayubayinu ayatihi linnasi, na anazibainisha aya zake kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kukumbuka na kuwaidhika. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Majlisi ijayo insha Allah taala tunaanza na aya zinazofuata baada ya aya hizi. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.